It is a day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Siku njema tunaiona na tunaona mkono wa Bwana ukitenda mazuri na makuu tena sana katika maisha yetu. Kwa hivyo popote ulipo na kusabahi kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. How are you? Uko vipi? Umeamkaje? Natumai na taraji umzima na buheri wa afya kutokea sehemu unayosikiliza ukiwa. Our God is an awesome God. He reigns today and forevermore. Inakuwa baraka tena sana. This is Samaritan FM 88.3. We have a simple promise to do what is right. I hope that you are doing okay this beautiful morning, this beautiful day, this beautiful hour. The day that the Lord has made. We shall rejoice, as the Bible says in Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. Again I say rejoice, kwamba tufurahi katika Bwana siku zote. Tena anasema tuweze kufurahi na kufurahi na kufurahi na kufurahi na kufurahi. Sawa sawa. Kwa hivyo welcome, karibu sana. Tuzidi kusonga nalo. Bila shaka 88.3 ndio masafa yetu. Radio Samaritan tuko hapa na ahadi ya kutenda wema kila wakati. Unapofuatilia unakuwa miongoni mwa wale wa Kenya wa Kristo wanaobarikiwa kila kuchao, na hiyo ndio fahari yetu kujua kwamba unabarikiwa. Unapobarikiwa, we feel so much good and we enjoy you getting blessed each and every time. Sawa sawa. Kwa hivyo you can follow us on our social media platforms pale Facebook 88.3 FM Radio Samaritan, like, share, comment pale, inakuwa baraka tena sana. Ukija pale katika mtandao wa TikTok pia tupo Samaritan FM. Katika mtandao wa YouTube waweza subscribe hapo katika The Samaritan Media, alafu pia weza kulike na kushare videos pale na links kwa marafiki wengi zaidi na zaidi, ili kwamba tukaweze kufikia wengi mno tunapozidi kueneza injili yake Yesu Kristo, au sio? Alafu pia waweza kusikiliza moja kwa moja kupitia wavuti ambao ni Samaritan.ismyradio.com pale samaritanfm.ismyradio.com, hapo hivyo waweza kusikiliza kwa mtandao pale ama kwa tovuti wavuti moja kwa moja, na inakuwa ya baraka tena sana. Ukienda pale katika mtandao wetu wa Facebook kuna picha hiyo ambayo imepakiwa pale, utakutana na kiunganishi pale. Kama uko mbali zaidi mahali masafa hayafiki, basi unaweza kuwa wa kusikiliza kutokea pale ama kwa kubofya tu kile kiunganishi na mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Sawa sawa. Kwa hivyo it is another day. We should thank God for the blessings and the gift of life that he has given us, how he has been so protective over the night. Ametulinda usiku wote. Ndio huyu pia ametuamsha. Tunainuka tukiangaza, kwa kuwa nuru ya Bwana iko juu yetu, utukufu wake umetuzukia, na ana mpango mzuri na sisi, ana mpango mzuri na sisi asubuhi hii ya leo. Kwa hivyo good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Karibu tena sana, awamu ni ya kwanza katika mpango mzima Samaritan asubuhi. Most definitely tuko hapa katika kitengo Devotion Hour na tutakuwa tunashiriki kifungu asubuhi ya leo kuweza kuhimizana wakati tunaanza siku tuwe na nguvu sawa sawa, na tuko na nguvu katika Kristo. Wakati unajipanga kwenda kazini, wewe unayefanya kazi uwe na nguvu katika Kristo. Wakati unajipanga kufungua biashara yako asubuhi ya leo, uwe na nguvu katika Kristo. Wakati unajipanga kwa shughuli zozote zile ambazo umeziratibu, basi nguvu za Kristo zikaweze kuandamana nasi, akazidi kuwa kinga yetu na wa kutuongoza katika hatua moja, mbili, tatu. Good morning, karibu sana. Twende nalo, kitengo ni Devotion Hour.
Devotion Hour.
Imo utukufu katika uwepo wako.
Devotion Hour.
Amani, amani.
Devotion Hour.
Mtakatifu Yesu, hakuna kama wewe.
Yesu.
Mtakatifu Yesu, Mtakatifu Yesu, Mtakatifu Yesu, hakuna kama wewe.
Mtakatifu Yesu.
Devotion Hour ndani ya Samaritan FM.
Ya, bila shaka karibu tena sana katika kitengo Devotion Hour. Leo hii tutakuwa tunashiriki kitabu cha Luka Mtakatifu kutoka sura yake 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Sawa sawa. Luka Mtakatifu sura yake ya 18 kutoka mstari wa kwanza kufika wa 8. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao? Mstari wa 8, Biblia inasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Naam, mmesikia vizuri kwamba hapa kulikuwa na kadhi mmoja ambaye hakuwa na mcha Mungu, na katika hali hiyo pia kukakuwa na mama mjane ambaye alikuwa anamwendea kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka ya kutetea haki za wanyonge. Kwa hivyo huyu mama alikuwa anamkimbilia kadhi huyu kwenda kwake na kumwambia, tafadhali, kuna vile ambavyo haki yangu siipati jinsi inavyostahili. Kwa hivyo nakuja kwako ili kwamba ukaweze kunisaidia, uweze kuniongoza, uweze kunitetea kwa njia moja au nyingine. Lakini sasa kadhi yeye alikuwa na puuza tu, kwamba mama anakuja, anamuona, huyu mama naye amekuja anapuuza, labda amwambia njoo wiki ijayo. Lakini mama hakukosa kuja, maana alikuwa anakuja kila wakati kwa sababu alihitaji haki. Kwa hivyo swala hilo kwa huyo kadhi akaona kana kwamba nilikuwa ni kwamba anachoshwa. Kwa hivyo na kwa muda alikuwa anakataa, alafu akafika kipindi fulani akajisemea moyoni mwake, asema ijapokuwa kwamba simchi Mungu wala sijali watu, kwa sababu alikuwa anajifahamu, alikuwa anajijua, maana yeye ni kadhi, yeye ndio kusema naona watu wanamkujia. Sometimes kuna baadhi ya binadamu ambao wakiwa katika certain positions kama vile huwa wanaona kwamba hawagusiki, lazima uje kwake, wanataka kwamba uweze kuwaabudu ndiposa wakusaidie, wanataka uweze yani sijui wanatakaje, kama mfano huyu kadhi, maana yeye anajua kwamba huyu mama anahitaji haki na yeye yuko katika position ya kuweza kumsaidia, lakini hakuwa anadhihirisha kusaidia. Na hapa hivi ndio anajisemea moyoni, hata kama si mchi Mungu na pia kama sijali watu. Kwa hivyo namaanisha haiko huyu mama peke yake, kwa maana anasema kama sijali watu, ni wengi sana ambao hakuwa na wajali, lakini kisa cha mama huyu kilikuwa unique, na ndio Yesu anakihadithia, anakisema. So ikawa ndio hivyo, akajisemea moyoni mwake kwamba hata kama mimi si mchi Mungu na pia kama si wajali watu, lakini kwa mjane huyu ananiudhi. Maana anatumia neno kumuudhi pale kwa sababu mama huyu hakuchoka kumfikia, maana alitaka kupata haki yake, alitaka kwamba haki yake ikaweze kupatikana. Kwa hivyo anasema kwa sababu ameniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Kwa sababu mama huyu hakuonyesha dalili za kuweza kukoma, hakuonyesha dalili za kuweza kukata tamaa, maana alitaka haki mwisho wa siku, kwa sababu labda amesumbuliwa sana, kwa sababu labda wanachukulia advantage, kwa sababu yeye ni mjane.
Wanamchezea, labda kuna mali zake ambazo zinachukuliwa kwa sababu yeye anaonekana mjane, anaonekana mnyonge, ana mtetezi, ana mume wake wa kuweza kumsaidia, labda ana watoto mayatima pale, hawana usemi, ni watoto wachanga tu. Kwa hivyo anakuja angalau kwa kadhi yule ambaye anajua sheria, anajua haki za watu, akaweze kumsaidia. Lakini katika hiyo hali anapokuja kwake, huyu naye anajitia mnazo, anataka kwamba sijui afanyiwe nini ndiposa amsaidie, lakini Roho wa Mungu akashuka ndani yake kipindi hiki, akajua kwamba oh, kumbe yeye huwa asaidie na pia hapendi watu na hata amchi Mungu. Kwa hivyo akaamua atamsaidia. Kwa hivyo Yesu akasema, mnaona jinsi anavyosema yule kadhi dhalimu? Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Kwa hivyo kama kadhi huyu ni dhalimu vile, lakini akapigwa na kitu moyoni mwake na akahisi itakuwa vizuri nikipeana haki kwa huyu mama mjane. Kwa hivyo Yesu anafananisha, anauliza, kwani Mungu hatakosa kuweza kufanya vile kwa wale wanaomlilia, wanaotaka haki kaweze kutendeka katika maisha yao? Anasema mchana na usiku wanaomlilia, na yeye aliye mvumilivu kwao, kwani hatakosa kuweza kuwatendea kama vile huyu kadhi alivyomtendea mama yule mjane na kumpa haki yake? Na ndipo sana anaendelea kusema katika mstari wa 8 kwamba nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hilo ndilo swali ambalo Yesu aliweza kuuliza pale. Kwa hivyo anasema Mungu atawapatia ninyi haki zenu. Mungu atawapatia watoto wake haki zao wanaomlilia usiku na mchana. Kwa hivyo kifungu hiki kiko hapa kuambia kwamba Mungu wetu halali, maana yuko pale, anaona hali unayopitia, anaona mateso unayoyapitia, anaona jinsi unavyokandamizwa, anaona jinsi ambavyo unateseka, anaona jinsi unavyomtafuta, anaona jinsi unavyomkimbilia, kwamba wewe unapohitaji msaada hauendi kwa waganga, bali unasalia kwake yeye. Usiku na mchana unampa sifa, usiku na mchana unamlilia, unabisha katika mlango wake, unataka haki ikaweze kutendeka, unataka kwamba akaweze kukukumbuka, unataka akaweze kusaidia, unataka akaweze kusimama na wewe, kusimama na jamii yako, kusimama na ndoa yako, kusimama na kazi yako, kusimama na masomo yako. Kwa hivyo anazidi kung'ang'ana, anazidi kukutetea, anazidi kusaidia, anazidi kukutia moyo, anazidi kukubariki, anazidi kukutoa katika hiyo hali labda ni ya magonjwa, maana anasikia kilio chako usiku na mchana, anaona ukiteseka, na kwa hivyo anakutia nguvu, anakuinua, anakubariki, anazidi kuleta matumaini katika maisha yako, kwa sababu anakujali sana. Japo kuna watu dhalimu sana katika ulimwengu huu ambao kwa mara nyingine wanafananishwa na huyu kadhi ambaye kwa dhalimu, asiyejali watu, asiyewaona watu kama watu wanaostahili kupata haki, lakini mwisho wa siku anazingatia moyoni mwake na anahisi kwamba ni vizuri kuweza kumpatia mama huyu haki. Kwa hivyo kama huyu ni mtu dhalimu anayefanya vile, basi angalia Mungu wetu asiye dhalimu anakuwazia nini na anakutendea nini, kwa kuwa yeye ana udhalimu wa aina yoyote ule, na yeye anakuangazia kila wakati. Ndio maana leo pia amekupa nafasi nyingine, umeweza kuamka, unasikiliza sauti hii popote ulipo pale, anakuhakikishia kwamba anakupenda, anakuonesha jinsi anavyokujali, anakuonesha jinsi ulivyo wa maana katika ulimwengu huu, jinsi ulivyo wa maana katika dunia hii, na ndio maana anakupa nafasi nyingine ili kwamba ukazidi kumsifu, ili kwamba ukazidi kulitukuza jina lake, ili kwamba ukazidi kung'ang'ana na kutafuta uso wake. Anasema japo kutakuwa na changamoto nyingi si haba, yeye alipo kule juu mbinguni anakutazama na anatuma usaidizi wake katika kila hali inayoonekana kuwa ngumu. Atatafuta mbinu ya kusaidia na kunasua kutoka kwa mtego unaozidi kunasa. Katika hali inayoonekana si hali, atazidi kutuma malaika wake wakukinge na mabaya, wazidi kusaidia, wakunasue Na mitego ambayo imekunasa katika maisha yako. Maana ni Mungu anayekujali, ni Mungu anayekupenda. Kipindi unamlilia usiku na mchana. Mama huyu mjane alikuwa anatafuta msaada, anatafuta haki yake, maana alijua huyo kadhi tu ndiye atakayempa haki yake, kwa kuwa labda ameteswa, kwa kuwa labda anakandamizwa, kwa kuwa labda anaoneshwa madharau, anaoneshwa yani kuna vitu ambavyo pia anachukuliwa, yani kuna vitu vyake vinapokonywa tu hivi hivi na watu ambao wanachukulia advantage ya kuwa mzee wake hayupo, yani hana mtu wa kumtetea. Kwa hivyo wanaona tu wanaweza enda scot free, kwamba kwa sababu hana wa kuweza kumkimbilia. Lakini mama akajua kila siku mimi nitatafuta msaada, nitatafuta haki yangu, lazima nipate. Hata kama ni kulala pale ofisini pa kadhi huyu, nitalala kule. Hata kama nitakesha huko, anapofungua ofisi akutane na mimi, basi na wacha iwe hivyo hadi siku ile atakapoamua kunipa haki yangu. Kwa hivyo ikakuwa ndio hivyo mazoea ya mama huyo, kila wakati anaenda kwa kadhi, anaenda kwa kadhi, anaenda. Sasa kadhi akakuwa anaona sura ya huyu mama, yani ikakuwa ni repetition, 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 ikawa ndio hivyo. Sasa ikafika mahali akaona, huyu mama sasa lazima nitampa kwa sababu ameniudhi sasa, ameniudhi, amefanya mazoea, mimi nataka aniondokee. Kwa hivyo sasa kile nitafanya, nitampa haki yake, hata kama mimi si mchi Mungu, hata kama mimi si wajali watu, basi nitampa tu, nitampa tu, nitampa tu. Kwa hivyo hiyo inamaanisha nini? Like we must be consistent. Wakati tunataka chochote kutoka kwa Mungu, lazima tuweze kuwa watu wanaozingatia na kufuatilia kwa makini sana. Na tukichagua ni Mungu, basi wacha iwe ni Mungu tunayemuomba, kwamba kwa sababu ya hali fulani tunazozipitia, yeye ndiye atakayetunasua. Maana Yesu anasema kama yule kadhi dhalimu aliweza kutafutia mama huyo haki, basi Mungu wetu asiye dhalimu atakufanyia nini? Mungu wetu asiyebagua basi atakufanyia nini? Mungu wetu anayekupenda basi atakufanyia nini? Bila shaka atakuletea haki unayostahili kuipata. Atazidi kukuongoza, atazidi kukuinua, atazidi kukutendea kulingana na vile unavyostahili, vile unavyohitaji. Sasa kadhi katika mji huo akakuwa hivyo, na hakuwa na mcha Mungu, hakuwa na wajali watu. Na pia mama huyu ambaye alijua vika kuwa anahitaji haki, akajua mimi haki lazima niende kwa huyu kadhi, hata kama hajali watu, hata kama amchi Mungu, lakini yeye ndiye nitamwendea. Kwamba hakuchoka kukimbia kwa huyu kadhi kwa sababu alijua anachokihitaji. Kwa hivyo wewe unajua ni nini unakitaka na unajua ni wapi utakipata. Kwa hivyo wakati unakitafuta, kuwa na tumaini kwamba huyo unayetafuta kwaye ataweza kukitimiza kwa wakati unaofaa, ataweza kukitende ama kukifanya kwa wakati unaostahili, kwa sababu hawezi kuangusha, hawezi kukuacha, hawezi kukusaza. Anazidi kuwa pamoja nawe, anazidi kuleta amani yake, baraka zake katika maisha yako, katika maisha yako. Kilio chako anakisikia, hali unayopitia anaitazama, anaiona, na kwa hivyo atazidi kufanikisha katika njia na nafasi zilizo nzuri na nzuri tena zaidi. Katika mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule kwake ama wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Kwa hivyo kazana kumlilia Mungu usiku na mchana. Anasema kwamba jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Atalinda nafsi yako na mabaya yote, atakuongoza katika njia iliyo nzuri. Maana yeye ndiye anayeteta na wale wanaoteta nao, yeye ndiye anayepigana na wale wanaopigana nawe.
Anawafanya kuwa makapi, anawafedhehesha, anazidi kukutetea, atakutetea, anazidi kuhifadhi, atakulinda, anazidi kutendea mema. Yani Mungu wa baraka yule anayezidi kulinda na kuhifadhi na kutendea baraka. Na kwa hivyo anataka ukaweze kumtafuta, ukaweze kumlilia, ukaweze kumtafuta katika njia iliyo nzuri, kama tu mama huyu mjane alivyokuwa akitafuta kadhi kwa ajili ya haki ipatikane katika maisha yake. Hakuweza kuchoka. Yani ilikuwa ni kitu alikuwa anakifanya kila wakati, ilikuwa ni jambo alikuwa anatilia mkazo sana kila wakati, na akajua kwamba hadi pale ambapo nitapata haki yangu ndiposa nitakapotulia kuweza kufika katika ofisi ya yule ambaye ni kadhi atakayenitafutia haki. Kwa hivyo alijua hakuna mtu mwingine atakayemtendea haki, atakayemtafutia haki kama si huyu jamaa, hata kama alikuwa dhalimu. Kwa hivyo she kept on coming to this man and she had faith that one day her prayer, her cry will be answered. Akajua kuna siku mimi nitaacha kuja kuja hapa, kuna siku nitasaidiwa na utakuwa ndio mwisho wangu mimi kufika hapa. Kuna siku inakuja wakati mimi nitakumbukwa. Kuna siku inakuja wakati mimi machozi yangu nitayafuta kwa sababu haki yangu itapatikana. Kwa hivyo I'm pretty sure wakati haki yake ilipatikana, labda wale waliokuwa wakimsumbua waliweza kuondoshwa katika maisha yake, labda waliweza kuchukuliwa hatua kulingana na sheria ambazo labda kadhi huyu alikuwa ameziweka na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo huyu Mungu wakati unamtafuta, matatizo yote ambayo amekuwa akikusumbua yataondolewa. Kama ni magonjwa yamekuwa akikusumbua katika uzao wako yatatolewa. Kama ni hali ambayo isionekana, hali ya mazingaombwe tu imekuwa ikifanyika, yani Mungu anapokuwa upande wako hakuna yeyote atakayekuwa juu yako, atakulinda na atazidi kuwa pamoja nawe. Chochote kiovu kilichoinuka juu ya maisha yako kitaondoshwa. Kwa sababu gani? Unaye Mungu ambaye umekuwa ukimtafuta. Hakuna siku hata moja wewe umeenda kwa mganga, hakuna siku hata moja umeenda kwa watu wanaoona, hakuna siku hata moja umeenda kutafuta msaada mwingine kwa watu wasiojulikana, watu ambao njia zao si laini, bali umesalia katika hali ya kutafuta uso wa Mungu kila wakati. Unapolemewa unakuwa na Mungu, unapokuwa mgonjwa uko na yeye kila wakati. Unapoona kwamba matatizo yamekuzonga bado uko na yeye. Katika hali ya kukosa uko na yeye, unapopata kidogo bado uko na yeye. Unashukuru kila wakati unapoamka ukiwa na yeye, na yeye anazidi kuona, na bila shaka haki yako unayoililia ataweza kuitendea mema na makubwa, kwamba historia itaandikishwa katika maisha yako. Kilio ulichokuwa ukikilia hautakilia tena, kwa sababu Bwana anakufuta machozi na anaandikisha yaliyo mema. Maana tazama, ya kale yamepita na haya ni mapya unayoangazia sasa hivi. Ni furaha, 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 na yale yaliyokuwa ya huzuni ameyaondosha katika maisha yako. Maana huyu asiyekuwa dhalimu, asiyeonesha kutojali watu, anayependa ulimwengu mzima, yeye atakuwa na wewe kila wakati. Hata kuomba ongo eti kwa sababu anataka akusaidie kesi yako iende mbio, akuambie eti sasa wewe leta 500,000 tushughulikie hii mambo haraka haraka, unajua sijui processes nini nini. Yeye hana hiyo, yani hana delays ama hataki kwamba ukampe ongo, yeye anakutendea. Kwa hivyo ndugu yangu, asubuhi ya leo, ebu angalia ni kipi ambacho kinakusumbua, ni kilio gani ambacho kinakutatiza, ambacho kinakusumbua, kama mama huyu ambaye alikuwa anatafuta haki yake kwa huyu kadhi. Hicho kilio basi kiconvert kwa njia ya maombi. Ebu tazama mama huyu wakati alikuwa anakuja kwa kadhi kila wakati, kila wakati, kila wakati, ikakuja kufanyika paka kadhi akamjua na akajua kwamba huyu mama anakuwa anamsumbua, lakini mama hakuwa anamsumbua, ni kile tu alikuwa anataka haki yake. Kwa hivyo pia wewe msumbue Mungu wako. Ni kipi unachotaka akutendee? Msumbue kwa magoti, msumbue kwa maombi, na bila shaka yeye ni Mungu mwaminifu atakayekutendea, atakayebadilisha na situation, atakayekuinua na kuzidi kukuletea baraka katika maisha yako.
Maana hakuna vile atakavyoweza kukuangusha. Anakuwazia mawazo mazuri wala si mabaya. Anataka ukazidi kuona jinsi anavyokupenda wewe. Yeye ni Mungu wa upendo, maana kamtoa mwanawe Yesu Kristo, mwana wa kipekee, katika Yohana 3:16, akaja kwa ajili yetu sisi ili kwamba tusipotee, tuweze kuwa na uzima. Je, unaamini ndani ya mwana huu? Na huu uzima uko tayari kuupokea? Maana ni uzima wa bure ambao ametupa. Kwa hivyo ni wewe kuupokea kwa kuamini katika mwana, ili kwamba usipotee na uzima huu uweze kuupokea milele na milele. Kwa hivyo Mungu wetu tumuombe na atatujibu, na bila shaka atatusaidia, na bila shaka atazidi kutuongoza katika hatua na njia zilizo nzuri. Mama huyu of course, popote alipokuwa, baada ya kupata haki alitabasamu, kwa sababu amesumbuliwa sana, akasumbuliwa sana, na ndio maana aliishi kuja kwa huyu kadhi akitaka kwamba akaweze kusaidiwa. Kwa hivyo atafutaye hachoki, akichoka amepata. Na hata kwa Mungu tunapopata hatuchoki, bali tutazidi kushukuru kwa kuwa sisi ni ushuhuda ambao Bwana ametutendea, kwamba kwa wakati tulikuwa katika hali zisizoeleweka bado tulikuwa na yeye, wakati tupo katika hali zinazoeleweka bado tupo na yeye nyakati zote. Isiwe kwamba tunapomuomba ametupa tena tunamwacha. Yeye ni Mungu anayetupenda nyakati zote. Wakati tuna shida bado ako nasi na anatutia nguvu, anazidi kutuinua, ili kwamba wakati shida zitatutoka uwe ni ushuhuda kwamba ametutendea, ametukumbuka, amezidi kutuinua kutoka sehemu moja kufika nyingine. Kwa hivyo nakuhimiza asubuhi ya leo kwamba uwe kama huyu mama ambaye alikuwa anatafuta haki yake na akajua fika kuwa ni japo kile ninachohitaji ni haki yangu, na mahali pa kupata haki hii si kwingine bali ni kwa yule kadhi. Kwa hivyo wewe kadhi wako ni Mungu. Mungu wako ndiye atakayekusaidia. Mungu wako ndiye atakayekusaidia, atakayekuokoa, atakayekulinda. Kwa hivyo mtafute kila wakati na utaona akikutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati mwingine ambapo pia itakuwa ya baraka tukiweza kutamka neno la ombi asubuhi ya leo, tunapoalika uwepo wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu katika siku ya leo, hata tunapoomba kwamba azidi kuinua familia zetu, azidi kuinua, akatuinue kihuduma, akazidi kutuinua kila mahali, chochote tunachokigusa kikaweze kuinuliwa. Tunaamini kwamba atafanya vile, na bila shaka ni kwa sababu gani? Yeye ni Mungu anayetupenda, yeye ni Mungu anayetujali, yeye ni Mungu anayetuhifadhi kwa njia na nafasi zilizo nzuri tena zaidi. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, usitazamie kwingine, bali wacha msaada wako uweze kuegemea ama utoke kwake Mungu. Muegemee sana, yeye hatakuangusha, atazidi kuwa pamoja naye. Amini, tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Asante kwa uzima asubuhi ya leo, asante kwa afya, asante kwa mema unayoyatenda. Ni siku nyingine, kumekucha, kumepambazuka kwa sababu ya mipango yako na uzuri wako katika maisha yetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayetushindia, wewe ni Mungu unayetupa ushuhuda katika maisha yetu. Unatujali, unatulinda. Leo pia umetuweka katika ulimwengu huu ili tuone jinsi ulivyo mkuu. Asante kwa rehema na fadhili zako asubuhi ya leo. Umezidi kuwa baraka, unazidi kutenda yaliyo mema. Twakuomba Mfalme kwamba usitupite, usituache, tembea nasi, tunakuhitaji. Pasipo wewe sisi ni bure, tunakuhitaji Jehova. Zidi kusimama na jamii hizi, zidi kusimama na familia hizi, zidi kusimama na nyumba hizi, vizazi hivi Mfalme, unazidi kuvihifadhi katika jina lako takatifu. Asante kwa kuwa umetupa nafasi nyingine kuweza kusimulia ukuu wako katika maisha yetu, kwamba unavyotupenda tutazidi kusimulia na kutoa ushuhuda kwa mema unayotenda katika maisha yetu. Tunasema kwamba Mfalme, hatutakoma kukuomba kwa kuwa twajua msaada wetu watoka kwako juu mbinguni. Wewe uliyefanya mbingu na ardhi, hautatusaza, utazidi kuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa kila aina ya magonjwa yanayosumbua watumishi wako Mfalme unayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaosumbukana kiugonjwa, Mfalme, unazidi kuwaletea uzima na afya njema katika maisha yao, na watazidi kusimulia ukuu wako. Wanapokuomba Mfalme, utawajibu kama mama Mjane alivyopata majibu yake baada ya kutafuta msaada wa haki kutoka kwa kadhi aliyekuwa dhalimu, lakini mwisho wa siku akaweza kumtendea haki. Kama yeye alikuwa dhalimu na wewe usikuwa dhalimu, mfalme, bila shaka utatenda yaliyo mema na mazuri katika maisha yetu. Tunashukuru kwa sababu ya siku ya leo, tunashukuru kwa sababu ya uzima, kwa kulinda familia zetu. Tunashukuru mfalme kwa kulinda taifa hili, utazidi kutuongoza, maana tukitegemea akili zetu sisi hatuwezi. Tunakuhitaji Jehova, tunahitaji mwongozo wako, tunahitaji nguvu zako. Asante kwa kuwa umetenda. Asubuhi ya leo imebarikiwa. Chochote kinachonenwa katika madhabahu yao kitakuwa kibarikiwa, kwa kuwa mfalme umepanga mazuri wala si maovu. Chochote kinachopangwa kiovu na kisambaratisha, na jina lako takatifu litazidi kuimarika na kuzidi kudumu milele na milele. Asante kwa kuwa kuna ushuhuda unao inuka katika maisha moja, kwamba umemponya, ukambariki, umempa kazi na pia unazidi kumuinua, unampa afya, kwa kuwa mfalme hakuna kile ambacho huwezi kosa kukifanya. Asante kwa kuwa unastahili sifa. Asante kwa kuwa unaweza. Nisiloliomba Roho wako Mtakatifu akaombe pamoja nasi katika jina lako takatifu, ninaomba nikiamini. Sema amen. Karibu sana. Amina, amina, amina. Kumbuka Mungu ndiye kadhi wako kila siku za maisha yako. Wewe muombe, mtafute, maadamu anapatikana na atakutendeni mema. Barikiwa sana and good morning.
Devotion Hour.
Imo utukufu.